Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wetu umeisha salama, ni jambo la kumshukuru Mungu. Tulichokipata si haba, pointi moja kuchukua katika uwanja wa Taifa dhidi ya Dar es Salaam Young Africans sio mbaya. Tumecheza game kwa plan ambayo tumeiweka ni kuja kupata matokeo, lakini bahati mbaya Yanga wametumia nafasi walioipata dakika za mwishoni kwa uzembe dhahiri ulioonyeshwa, hususan hasa goalkeeper wangu pamoja na defender wangu. Lakini defender wangu alijitahidi kuruka, lakini kutokana na nguvu ya mchezaji wa Yanga ilimzidi akaweza kupiga header. Lakini mistake kubwa, mistake ambayo ilitokea ilikuwa inatakiwa isawazishwe na mlinda mlango wangu ambaye ameshindwa kucheza cross iliyopigwa na mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo imepelekea Yanga wamepata goli. Tumecheza dakika 90 katika mazingira ya kulinda zaidi na kushambulia kwa kushtukiza na kwa uchache kutokana na ubora na uimara wa timu ya Yanga. Lakini tulifanyikiwa kwa asilimia kubwa kwa sababu tumeweza kupata goli na tumeweza kulinda kwa muda mrefu mpaka muda huo uliopelekea kupata goli la kusawazisha Yanga. Hivyo sisi tumemaliza mchezo wa leo kwa kupata pointi moja, pamoja na kwamba tuko katika hali mbaya, lakini sio mbaya, ni mwanzo mzuri na ni maandalizi mema ya mchezo wetu unaokuja dhidi ya Ruvu, kwa sababu leo tumemaliza, tunashukuru kwa hiyo pointi moja kwa matokeo ya sare ya 1-1. Hakuna mchezaji wakati mwingine inatokea kama hivi, anataka kupiga mpira, anatokea mwenzake anaambia acha mimi naweza nikapiga, anaacha. Ni kitu cha kawaida tu ambacho hata mwamuzi wakati mwingine anatakiwa aongee na kumuonya, tusema unaona, kwa sababu vitu kama hivyo vimetokea tu kwa sababu sisi leo ndio tulikuwa tunaongoza, lakini inapotokea kwa timu kama hizo unazozifahamu wewe, hawaonyeshwi kadi kwa kosa kama hilo. Kwa hiyo hivi vitu vipo na uendelee kuvisoma pia kwenye michezo ya watu wengine, lakini mimi sioni kama wachezaji wangu walikuwa wanapoteza muda, hapana. Wanagongwa, wanaumia, ni hali ya kawaida kimchezo, inabidi watu waende wakatibie. Kwa hiyo sio kama wanapoteza muda.
Swali jingine.